Hmm?
Sasa mimi kesho ndugu yangu naenda kujifungua.
Eh, safi, hongera. Aisee, tumpokee mtoto. Atakuwa mtoto aina gani? Kiume wa kike?
Yeyote tu tutakayepata sawa.
Alhamdulillah.
Haya. Sasa hiyo hospitali naenda kujifungulia. Nitakuwa tutoe milioni 3.5. Yaani inabidi tu ulipie leo ili kesho tukienda hiyo ekaeka usihangaike.
Every day I need the blood of Jesus.
Yaani tu nikabidhi hiyo hela niwalipie huko kila kitu kikae sawa, ili kesho tukienda hivyo usiwe na shida yoyote ya masuala ya malipo.
Every day I need the blood of Jesus. Because is good, because is good.
Milioni 3?
Na nusu.
Wewe unajifungua kitu gani?
Si mtoto?
Ni mzungu?
Ah ah. Si mtoto wako wa kwanza jamani.
Ndio unajifungua kwa milioni 3?
Na nusu. Mbona unasema tu milioni tatu?
Milioni tatu na nusu.
Ndio.
Wewe unajifungua rahisi kabisa, akitoa akizaliwa anakuwa rahisi kabisa tayari au?
Aha, anakuwa rahisi.
Ndugu. Hamna hospitali nyingine ambayo yani hata laki tu hata 50,000?
Hiyo ndio ya bei rahisi sasa.
Ah, sasa
Yaani katika kutafuta hospitali, hiyo ndio nimeitafuta ya bei rahisi.
fanya hivi, ngoja niuze hizi tiketi, sawa? Na show ya hapa tarehe 4 mwezi wa 4 pale Little Theater. Wewe huyo mtoto mwache akae, sawa?
Akae tena.
Mwache akae. Mpaka kesho. Piga piga hapa mpaka mwezi wa wewe ngoja hata mwezi wa 12, subiri tena mpaka mwezi wa 12.
Eh?
Hata anza ndio ujifungue kipindi hicho.
Sasa takaa mwaka mzima tumboni inakuwaje sasa mtoto anakaja tumboni mwaka mzima?
Kwani amekaa miezi mingapi?
9.
Sasa siongeze miezi hata miezi 9 tena iwe 18.
Wewe.
Ndio yeye utazaa kipindi hicho.
Wewe ushakumwona mwanamke yote anakaa na mtoto miezi 18?
Kwani huko tumboni kuna shida anapata tena nini? Tena ndio sehemu sahihi, sehemu salama, ametulia eh. Chakula anapata cha bure nini, yani ambacho inakuwa gharama sio nyingi sasa. Kwa hiyo nikipata hiyo milioni 3 utazaa. Sawa. Wewe acha tu. Wewe acha tu.